Huyu mchezaji mkubwa sana. Sawa, nyinyi labda mnasema mumjui vizuri au nini. Tunaanza na 600,000, lakini mchezaji akiperform kama atacheza mechi yani za raundi ya kwanza, atacheza hata robo ya mechi yani, itabidi mchezaji mshahara uongezeke. Na mle ndani nikamwambia huyu mchezaji lazima mumlipie kodi. Kumbuka TSHABALALA alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Florence Ranger, sehemu ambayo alihama Sure Boy yani ndo anakaa, akawa anakaa TSHABALALA bondeni huko. TSHABALALA huyo alikuwa anakaa bondeni kwenye mafuriko. Kuna sehemu nani kama ningewapeleka mngeona bondeni kwenye mafuriko. Kwa hiyo Simba akasema watampa 600,000 ya kodi yule, si ndio eh?
Na mshahara pia 600,000.
Kodi watakuwa wamesema watamlipia 600,000, mshahara 600,000, ila usajili milioni 4 kwa miaka mitatu milioni 12, wakatutangulizia milioni 8, ikabaki milioni ngapi? Milioni 4, kwamba watatumalizia. Wewe ulivyotukabidhi milioni 8, mimi nikatoka na baba yake TSHABALALA pale, tukaenda hadi benki ile, tulienda kuchukulia kwenye benki fulani hivi, walitupa cheki. Nikaichukua ile pesa mimi, nikaenda kwenye nani ya TSHABALALA kule CRDB, nikaenda nikamuingizia ile milioni 8 yake benki. Mimi tena ndo nikatoa tena hela yangu, nikatia mafuta kwenye gari yangu, nikawachukua tena tukarudi nyumbani, ile milioni 8 yake yote nikamwambia hii hapa ukiichukua hii, hakikisha unaenda kununua kiwanja. Kwa kuwa hii pesa ni ndogo hii. Mishahara yako ile utajibana bana uanze hata kununua matofali. Kwa ajili wewe mtu ni mtu una shida, lazima uiokoe familia. Kwa hiyo ni TSHABALALA ndo tumemlea kwenye maadili hayo. Lakini ilipofika baada ya kama miezi 8, Simba kamuongeza TSHABALALA mshahara ukafikia 800,000. Kwa hiyo ile miaka mitatu ile nani miaka mingi nane baada ule mwaka mmoja kuisha ule. Tulivyoanza mwaka wa pili kwenye mkataba, Simba ndo akakubali kutoa ile milioni 1,500,000.
Ya mshahara.
Kwa hiyo TSHABALALA amechukua mshahara milioni 1,500,000 miaka mitano Simba.
Ambao mpaka sasa
Ndio imeongezeka kidogo tu. Miaka mitano. Hebu chukulia miezi 6 600,000. Sawa sana 72,000, si ndio? Na 720,000. 720,000 alafu miezi minne ile kachukua 800,000. Bei gani hiyo? Inakuwa bei gani? Milioni 3,200,000 kitu kama hiko. Sasa mwaka uliofuata akachukua milioni 1,500,000. Miaka minne TSHABALALA kachukua milioni 1,500,000 ambayo sasa na milioni 18 mara 4. Si unanielewa? Milioni 18 mara 4 ndio thamani ya TSHABALALA kwa miaka mitano ya kwanza ile. Ukijumlisha na zile laki nane nane miezi minne na laki sita sita miezi sita. Kwa hiyo TSHABALALA watu wa Simba wajue TSHABALALA ni mtu aliyochukua mshahara milioni 1,500,000 tu miaka mitano yani. Yeah.
Kwa kazi ambayo ameifanya TSHABALALA muda wote akiwa Simba, lakini pia amechezea timu ya taifa Tanzania kama fullback na amefanya vizuri sana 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 mpaka watu wengi wakawa wamesema kwamba ukimweka Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ndio watu ambao mara nyingi wamefanya Simba kuonekana moto kweli kweli uwanjani. Wewe kwa kiwango hicho cha mshahara ulikuwa kama unaridhika pengine na maendeleo yake ambao anafanya vizuri uwanjani?
TSHABALALA mwaka wa pili tu Simba alitakiwa achukue mshahara si chini ya milioni 3. Kwa ajili ana perform, anacheza mechi kubwa, wanashinda, wanachukua ubingwa. Kwa hiyo yani hakutakiwa kuangaliwa umri wake, alitakiwa aangaliwe kazi anayoifanya. Kwa hiyo alistahili kuchukua milioni 3 kwenda mbele yani. Tatizo moja nikwambie kitu la viongozi wetu wa Tanzania. Hiyo ninavyokuambia hata wachezaji wenyewe kama wako Simba, Yanga huko hadi timu zingine wanajua. Hadi hawa wachezaji wa zamani kina Matola, kina nani? Kina Bobani. Hata Bobani matatizo hayo yamemkuta. Viongozi wetu wa Tanzania wanawababaikia sana wachezaji wa kigeni. Wao wanaona sifa sana ni kumpa pesa nyingi mchezaji wa kigeni akajenge maisha. Na wanaona wewe wakikupa pesa wewe Mtanzania, labda wewe maisha yako yatabadilika, labda siku utakuwa kwa tajiri kama wao. Kumbe wao hawajui yani mchezaji mpya ndo anatakiwa atembelee Range. Dunia nzima wachezaji mpya ndo wanatembelea Range, wanatembelea Audi Q7. Sasa wao wanataka viongozi ndo watembelee Range, mchezaji atembelee bajaji. TSHABALALA anacheza Simba anapanda boda boda. Ndo akaja kupewa gari ile Toyota Laum na Nspopo zawadi, gari ya milioni 7 akapewa zawadi. Lakini kwa mimi nachukulia ile gari ni kama hela za TSHABALALA tu ambazo alitakiwa apewe wampi. Alitakiwa TSHABALALA na magari kama haya hata 10 kwa thamani yake Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo TSHABALALA thamani yake yani ni kwa miaka mitano ilikuwa ni pesa kidogo sana. Yaani kwa kifupi TSHABALALA thamani yake ya usajili Simba ni milioni 16 mpaka sasa hivi.
Kwa sasa hivi TSHABALALA anaonekana ni fullback ambaye anagombaniwa na timu nyingi, lakini pia watani wa Simba Dar es Salaam African wameonekana kutia nia ya kumtaka fullback huyo beki nambari 3. Wewe kama wakala, TSHABALALA anaweza kwenda upande wowote kati ya timu hizo ama hata pengine nje, ama ushakuletewa hata ofa pengine timu za nje zikimtaka?
Unajua nikwambia hivi vitu vingine sometimes vinakuwa kama nani tu tetesi. Wewe kama kweli yani kama Yanga unajua TSHABALALA sasa hivi mkataba wake umebaki mwezi mmoja kama na siku ngapi tu. Kama leo tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 20 ngapi? 22. TSHABALALA ni amebaki na siku kama 50 tu ndani ya Simba.
Ndani ya Simba.
Hebu just imagine mchezaji kama TSHABALALA kweli anacheza Champions League. Hivi angekuwa anacheza Zamalek, sasa hizi angekuwa hana mkataba na Simba. Zamalek wangemwacha TSHABALALA awe na miezi miwili, au TP Mazembe, au hata duniani, hata kama TSHABALALA angekuwa anacheza Real Madrid kwa kiwango anacheza TSHABALALA, au angekuwa anacheza Barcelona, Arsenal, Manchester. Kweli TSHABALALA angeweza kubaki kweli na mkataba wa miezi miwili? Mtu anacheza kabisa katika first 11, anacheza mashindano ya kimataifa, anacheza timu ya taifa. Lakini ndio hivyo, TSHABALALA hadi leo ana siku 50. Kwa hiyo hao Yanga mimi nasikia kwenye vyombo vya habari tu, lakini Yanga mimi hawajaniendea hewani. Sisi ujue ni watu maskini, unajua. Kiukweli sisi tutaangalia ni kwenye mpira nani atakayempa maslahi TSHABALALA. Kwa kuwa mpira umita hadi na wachezaji wengi wamecheza Simba, wamecheza Yanga. Matokeo yake mimi nayajua ya hao wachezaji wangu walivyokuwa. Kwa hiyo mimi na mifano iko humu humu ndani ya klabu.
Kuna mifano tayari kwamba walipita vipi
Mimi mtu hawezi kunihadisia mambo ya mpira, nina machupa. Machupa hadi leo nyumba yake yani pale hata haijaisha yani. Shimo la choo kalichimba miaka 10 lakini pesa ikakata. Hadi leo hata shimo la choo hajafunika. Juzi kati mtu katumbukia kwenye ile shimo la choo kafa pale jirani. Sasa kwa mpira magoli aliyofunga Machupa kweli ya kukosa mtu kuwa na mijengo mitatu minne au kuwa na kampuni na awe mfanya biashara mkubwa baada ya mpira. Kwa hiyo mimi hizi tetesi za Yanga nazisikia tu. Mimi watu ninawafahamu mpaka sasa hivi ni timu moja kutoka South Africa. Timu kubwa.
Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns,
Ni timu kubwa ya South Africa na imeingia raundi ya nani katika hizi raundi za klabu bingwa hii Afrika na wao wamo yani. Kocha wao umuelezi kitu kuhusu TSHABALALA. Lakini hizi timu za Tanzania hamna mtu bado aliyenifuata. Juzi kati ndio Simba wamenipigia simu juzi kati.
kwamba wanataka kuongeza mkataba.
Wanataka wananiita twende tukajadiliane.
Na wewe lengo lako umesema kwamba timu ambayo itakayoleta pesa nyingi ama dau nono kwa TSHABALALA ndio timu ambayo TSHABALALA atakwenda, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Kaizer Chiefs, iwe Orlando Pirates, iwe Mamelodi Sundowns ama timu yoyote nyingine.
Unajua mpira sio injili, mpira wala sio nani madrasa labda unatangaza Qur'ani. Mpira ni kazi. Mwenyezi Mungu ametuagiza tuje kufanya nini? Kazi. Mwenyezi Mungu ametuagiza tuje kufanya kazi. Japo mimi hivi unavyoniona MENEJA ya TSHABALALA sijawahi kushika hata 100 ya TSHABALALA. Kusema ni zile klabu zile, unajua kisheria ni timu inapomchukua mchezaji lazima na wewe MENEJA au wakala kuna hela fulani lazima wakupe.
Kama mimi ndo Raiola anapozunguka na Erling Braut Haaland.
Sijawahi kupata hata 100 mimi. Simba hawajawahi kunipa hata 100, nimegombana hadi na babake TSHABALALA hadi tutaka kupigana.
Angejua umepewa hela.
Sijawahi kupewa hata 100 yani. Hata hiyo hela yangu hiyo milioni 5 niliahidiwaga sijapewa pia, nilizulumiwa. Niliahidiwa nitapewa milioni 5. Huyo mtu alioniahidi huyo, kwa kuwa tukasema ile tusiiweke kwenye mkataba, kanigeuka mbele ya TSHABALALA anasikia yani. Kwamba bwana mimi sikusema kama nitakupa milioni 5. Milioni 5 ilikuwa 3 ya kwangu, milioni 1 ya Friends Ranger, milioni 1 ya wale watu walikuwa wanamnunulia ugali TSHABALALA pale pale unapopaona pale ng'ambo ya barabara. Watu walikuwa wanakuja, umekula TSHABALALA? Watu wanamnunulia chakula. Kwa hiyo wale watu nao wangepata hata 30 30 40 hivi, wangejisikia faraja yani. Wangeweza hata kulea watu wengine yani, wangeona baba da tungoja tuwasaidie, unajua. Lakini huwezi kuamini TSHABALALA mchezaji anachukiwa kweli sasa hivi klabuni kwetu pale na baadhi ya watu. Wanamuona yani kama ni mtu ana roho mbaya sana kwenye hela. Kama vile hatoi kitu kwa watu yani.
Kumbe maslahi tunayajua wenyewe.
Hana kitu, hana kitu. TSHABALALA ukimwona nyumba yake aliyojenga na mshahara anaopata, unajua ina maana anajibana sana mpaka kuwa na nyumba ya aina hiyo, hawezi tena kupata hela kuwasaidia wale waliomsaidia.
Kwa kifupi tu tukizungumzia cha mwisho kabisa kwa mpira wa Tanzania, vijana ambao wana vipaji ambao mara nyingi kwa wakichezea klabu zao za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, wakionyesha vipaji vyao na kufanya vizuri uwanjani, wamekuwa wakilipwa maslahi madogo dhidi ya wale wa kigeni ambao wanakuja kujichezea klabu hizo na kuperform vile vile, ama pengine Huwa hawaperform vizuri kama wale wa Kitanzania wanaperform. Ni kitu gani ama rai gani unawatumia wale viongozi wa timu husika?
Nitakujibu hiyo, ngoja nimalizie ile swali la mwanzo lile. Umesema labda Yanga sijui nani sijui nani. Sisi wakija Yanga, EF wakija, Gwambina wakija, Tshabalala umri wake ulikofikia yani anaweza kuwa na miaka 7 ya kucheza mpira mbele. Sasa hivi mimi kama MENEJA naangalia sana maisha ya Tshabalala na maslahi yake. Siangalii sijui Simba na shiriki klabu bingwa, sijui Yanga na shiriki klabu bingwa, sijui nani. Na ndio maana ujue yani nimeegemea sana kwa wale jamaa wa South Africa. Naona kwanza itakuwa hatua pia moja kubwa Tshabalala atapiga yani kuelekea huko.
Timu za kimataifa.
Kwenda kuchukua mshahara wa landi 170,000, milioni 23 karibuni. Sijui unanielewa ni? Kutoka kwenye milioni 3.5 mpaka milioni 23. Hiyo ni hatua kubwa hiyo. Kama tunapata hiyo dili tutapiga hatua kubwa. Kwa hiyo haya mengine hoja ni maneno maneno tu. Simba ndio tupo, hatuwezi kusaini mkataba sehemu yoyote kwa ajili bado tuna mkataba na nani? Na Simba. Yanga nao kama watatuhitaji nitaiona simu yao. Simba juzi kati nimeiona simu yao, nitapanga siku nitaenda. Japo inivutii sana kwenda kutokana na mambo ya nyuma yani niliyofanyiwa, tuliofanyiwa.
Na hapo awali mlisaini mkataba wa miaka mingapi?
Unaoisha miaka miwili, tulisaini miaka 3 milioni 4 4, tukasaini miaka 2 milioni 20 20. Kumbuka hiyo milioni 20 20 hiyo ndo Tshabalala anacheza hadi Champions League. Na tukasaini mkataba wa tatu ndo tumepewa hela nyingi milioni 30, milioni 60. Thamani ya Tshabalala ni milioni 112, ukigawanya mara 7 inakuja milioni 16. Ya ndo thamani yake. Yaani thamani yake kwa Simba. Lakini thamani ya Tshabalala kwangu mimi ni milioni 100 kwenda mbele. Yaani Tshabalala kama nampeleka Manchester anacheza, mimi ninavyoamini kama nampeleka Barcelona anacheza. Kwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa. Sijui unanielewa? Sasa kama mtu anaona Tshabalala stahili hivyo anajiongopea, Mwenyezi Mungu amempa. Yule mtu mama yake amefariki amemwachia zawadi. Tshabalala mpira hujua amelisi. Babu yake alikuwa mchezaji mpira. Mjomba wake Tshabalala alikuwa mchezaji wa Yanga, beki mkubwa kabisa sana. Saidi Zimbwe Mwaibambe. Nadhani unafahamu. Wajomba zake wengine Tshabalala wote pia walikuwa wanacheza mpira. Tshabalala ni familia ya mpira. Kila anachotakiwa apate anastahili kupata. Sasa kama kuna watu wanaona kwa ajili yule ni maskini katokea Uswahilini au labda kaishia la saba astahili kupata, wanakosea sana. Wanamkosea hadi Mwenyezi Mungu yani ambaye amempa kipaji Tshabalala ili aendeshe maisha kwa kipaji chake. Kwa hiyo Tshabalala ni mchezaji bado wa Simba, ana siku 50. Tutasubiri mkataba wa Tshabalala uishe ili tukae chini sasa, wao wenyewe ndio watagongana, mtu anayetoa hela ndio tutaenda. Hiyo iko wazi, mimi unajua sio mtu wa kupinda pinda. Mimi niko straight hivi. Hatutosaini mkataba Simba kwa ajili ilipofika mkataba wetu na kwamba bado uko ndani ya miezi 7, nilishazoea Simba walikuwa wananiita. Nilishazoea Simba walikuwa wananiita, kwa hiyo nilitegemea try again ataniita. Lakini kana nasikia tu watu wanasajiliwa kina Chama wanaongezwa mikataba sio kina nani. Vugu vugu lile yani la wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo nikaona sasa Simba mbona utaratibu wetu kwamba kabla ya miezi 6 haijafika wananiitaga. Wakanyamaza kimya Simba. Miezi 5 kimya. Miezi 4 kimya. Miezi 3 kimya. Mimi kama manager hicho kitu kimenistua. Mchezaji anacheza. Bora mchezaji wako kama ana punch yani. Unasema labda huyu hao watakuwa wanamuacha. Na wewe unaanza, unajua mchezaji ukinyamaza kimya, kwa mtu yote msimamizi wa mchezaji lazima yeye aanze kufikiria kumwangalizia labda sehemu nyingine. Lakini sasa mimi mchezaji wangu anacheza, mchezaji wangu kapteni, kumbuka Tshabalala kapteni. Tshabalala ni mchezaji hajawahi hata siku moja yani kukaa na Mohamed Enterprises waongee yani. Labda naye amuite hata siku moja akiwa kama kapteni. Unajua? Lakini mimi namuona Mohamed yuko na kina Chama, na kina nani, na kina nani kwenye ma Instagram tunaona. Lakini Tshabalala kapteni, kapteni mpole.
Kinakusumbua pengine?
Akinisumbui. Ninachoona kwamba yani kapteni yani anachukua maslahi madogo kuliko wachezaji wote wanaocheza uwanjani. Kwa hiyo nimeona ngoja tumalizie mkataba. Labda ile sisi tunaposaini mkataba mapema ndio inatusababisha labda sisi watu wanatulalia, wanasema kukulalia, wanatulalia yani labda. Ngoja tumalize mkataba, mchezaji wangu yuko kwenye thamani nzuri tu. Tutakaa hapa mwenye kisu kikali, tutamsikiliza.
Lakini kati ya Simba na Yanga, ile timu ya South Africa ambayo imeingia hatua za mtoano za klabu bingwa, kama wataendelea kuwa serious, Simba na Yanga hata watoe gunia la hela, nitampeleka kule.
Mmesikia hivyo MENEJA wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, MENEJA wake hapa Elly Mzozo amesema kwamba hata Simba na Yanga watoe gunia la pesa, yeye atampeleka huko. Sasa hatujui ni klabu gani, lakini anasema ipo klabu bingwa, pengine ni Kaizer Chiefs, pengine ni Mamelodi Sundowns, mimi sifahamu. Lakini mwisho kabisa naomba tu atoe rai then tumalizie.
Mimi nasema tu, unajua nyinyi viongozi ambao mna hela zenu, mnawasomesha sana watoto zenu waje walisi mali zenu yani. Acheni kutaka nyinyi tu ndio muwe familia za kitajiri kwenye maisha. Kuna watu wamezaliwa maskini kina Ronaldo leo matajiri yani. Kwa hiyo watu wanawapa watu thamani zao kwa ajili Mwenyezi Mungu ametaka Messi awe tajiri. Ametaka Messi ajiendeshe maisha kwa kupitia kipaji alichompa. Sasa nyinyi viongozi mnaona watoto zenu ndio wawe na hela, wazidi kuwanyanyasa watoto zetu yani. Maisha hayo ujue yamepitwa na wakati yani. Sisi ni maskini, ni lazima mzingatie kwamba sisi maskini. Sisi kwenye mpira tunatafuta pesa, Tshabalala anatafuta pesa, hata mimi hapa natoa pesa zangu mfukoni naweka kwa wachezaji mpira kwa kutegemea kuna siku na mimi nitafanyaje? Nitapata. Kama mimi MENEJA sijawahi kupata chochote. Mchezaji wangu anachopata kistahili. Maana mimi siwezi kuchukua hela ya Tshabalala kwanza ndogo. Sasa nilishamwambia Tshabalala kwenye hela yako mimi sitaki senti 5. Unanipaje hela kwenye milioni 40 wakati wewe ulichukua milioni 12 ukanunua kiwanja? Hii milioni 40 si ndio kwenda kufanya finishing ya nyumba? Unanipa mimi milioni tena utakuwa umalizie hata kupaka rangi nyumba. Si unanielewa? Kwa hiyo na sisi unajua tunahitaji pesa, tunafanya kazi tunahitaji pesa. Wao watu wa timu kubwa hawana uwezo wa kuendeleza vipaji. Sisi ndio watu tuna uwezo wa kuendeleza vipaji, tunaweza tukariski pesa zetu. Mtu toka akiwa mdogo tunawekeza pesa pale. Kwa hiyo watu waone kwamba na sisi tunastahili kupata, wawaone kwamba wale wachezaji mpira wanavyojituma uwanjani, kwamba wale wachezaji wanatafuta pesa sio sifa. Si hatutafuti sifa. Kwa ajili Machupa alicheza kwa sifa, Simba akafa maskini. Shiani kacheza kwa sifa. Kama unakumbuka Shiani mdogo anapiga penalti na Ismail ya Misri, mvua inanyesha pale. Lakini Shiani hela yake nyingi aliyopataga Simba ni milioni 1. Ndio hivyo, ni milioni 1. Sasa ile ni mifano kwetu sisi.
Na mmejifunza
Sasa huyu Tshabalala wetu anacheza mwaka wa 7, aliwekwa nje kidogo na yule nani yule Asante Kwasi.
wa Ghana.
Alimweka nje kidogo. Lakini alipokuja kocha mzungu Tshabalala akarudi kwenye kucheza alipoondoka yule kocha Mrundi. Na mpira ni ndio ulivyo, kuwekwa nje unajua mambo ya kawaida tu. Nadhani hata yule nani mcheza beki tatu wa Brazil yuko Real Madrid. Sasa ameshachukua sana ubingwa lakini anawekwa nje sasa hivi. Ni kawaida kwenye mpira, ni changamoto. Isipokuwa mtu unapowekwa nje na si inatuumiza kichwa. Inabidi mtu aongeze bidii, afanyaje afanyaje. Simba na Yanga muelewa wachezaji wenu, japo yuko Simba na Yanga. Kuna wakati inapofikia muda wa mapumziko, mtu akishapumzika ndani ya wiki mbili, mimi mmoja wapo natoaga pesa zangu kama milioni 2-3 na kusanyaga kundi la wachezaji wakiwepo wa Yanga na Simba na klabu zingine za Premier League. Huwa nawapeleka wachezaji kwanza kujitayarisha huko Lushoto, na wachukulia hoteli na walipia usafiri na sehemu ya kulala, chakula, na wafanyisha mazoezi huko. Kwa hiyo yule mchezaji akianza kuanza kwenye mazoezi kwenye timu yake anakuwa tayari yuko fit yule mchezaji. Natumiaga pesa zangu ya. Lakini sijai kupata return. Return, unajua ni kuna ile return kwenye mambo ya hela. Kuna return, mtu unafanya hivi unataka return.
Unatoa ili pengine angalau.
Sijai kupata. Sasa kama mimi napokuwa sijapata, kina mtu anaitwa Laurent Singano huyo. Namsomesha CBE hapo. Midfield huyo. Mwaka juzi tulicheza mechi ya kirafiki na Yanga na mwaka huu wakati wa matayarisho tulicheza na Yanga tukawapiga bao 1-0 kwenye chuo cha nani cha sheria pale. Huyo mtu akalikamata duara pale katikati yani. Anafanya anavyotaka huyo mtu. Sasa kesho ujue yule lao utamtaka lakini utaambiwa wa Mzozo pia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wabadilike. Wabadilike, si mnahitaji maisha pia. Kama wewe mwandishi wa habari unafanya kazi unahitaji pesa unajua. Au unafanya yani kwa ajili uone uze sura kwenye TV.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Elly Mzozo, ameongea mengi, lakini kikubwa ambacho amekiongea Tshabalala, yeye ataenda palipo pesa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga, lakini pia Isaya Dede kwa udhamini mkubwa wa Jembe Sport. Kwa heri.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.